Bwana, Crown ni mchele na zote zina changamoto moja ya umeme. Sisi hatuna changamoto nyingine yoyote zaidi ya kuzifix. Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wa Crown inabidi wakizingatia, au kama unatumia gari ya umeme, inabidi ufanye kitu kinaitwa control reset. Baada ya muda ukiwa umetumia gari yako, let's say after 2 years au 3 years, inabidi ufanye reset ya system za umeme ili kusudi ziweze kuwa sawa, kwa sababu matokeo yake ni kwamba usipofanya reset, baada ya muda control zinakuja kama zinapagawa, zingine zinapiga shoti. Lakini kitu kinachotakiwa kufanya ni preventive maintenance, unatakiwa kufanya ni ECM reset. Kwa hiyo kama una gari yako na umeitumia almost for 2 years au 3 years, fika kwenye nearest dealer, mwambie akufanyie ECM reset na gari yako itakaa fresh kabisa na utakuja kupata hizi changamoto za control za Crown, kwa sababu hii ni kama chuma ya tatu sasa naipokea toka juzi baada ya kupost ile video ya kwanza. Zote zina changamoto moja, control. Kwa hiyo mwarobaini wa hii changamoto ni kufanya ECM reset. Kwa hiyo fika kwa trusted dealer ambaye ana mashine zenye uwezo na anasikiza kufanya hicho kitu aweze kufanyia. Ukija kwetu sisi tutakufanyia kwa bei rahisi zaidi. Karibu sana Mwenge Plaza, tunapatikana Mwenge Plaza, na ukija kwetu sisi kila kitu kinakaa kao. Karibu sana.